Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine mwema tumekutana mahali hapa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutukubalia na kutujalia neema yake ya kuwa hai siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuwe na wakati mzuri tukiwa mbele zake Bwana, tukaweze kubarikiwa na neno, na ningependa nimkaribishe mtumishi wa Bwana ambaye sio mwingine, nimewahi msikia na ni wa baraka sana, ambaye sio mwingine ni Charles Maina ambaye anakuja kutuletea neno. Ningependa uandae moyo wako ili ukaweze kupokea kutoka kwa Bwana siku ya leo. Karibuni sana. Tunaweza kusikia huo wimbo ambao unaendelea kabla aingie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Tumekuwa na wakati mwema, tumekuwa na wakati wa baraka, tumekuwa na wakati ambaye Mungu amekuwa pamoja nasi. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yake na uwezo wake. Wakati huu nashukuru mke wangu kwa sababu ametupeleka vizuri na amekuandaa kwa sababu ya siku hii ya leo. Ni kwa sababu ni siku njema ambayo Mungu ameandaa kwa sababu ya maisha yetu. Nataka kuingia kwa neno ya siku ya leo, na neno ya siku ya leo ni neno ambayo ni la baraka, neno ambalo linajenga mioyo yetu, ni neno ambalo litatupeleka hatua kwa hatua kwa sababu ya Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nikitaka ushiriki nami katika maandiko, fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana. Yohana ni 1 na mstari wake ni wa kwanza. In the book of John chapter number 1 and verses number 1. As the Bible says that in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. In verses number 14, the Bible says, and the word became flesh. Nikinena kwa lugha ya Kiswahili nasema ya kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa na Mungu. Na katika mstari wa 14 Biblia inasema ya kwamba na lile neno likafanyika kuwa mwanadamu. Praise the name of the living God. As I speak about the word of God, I speak about God himself. Ninaponena kuhusu neno la Bwana, ninanena kuhusu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini ninanena kuhusu Mungu mwenyewe katika lile neno? Ni kwa sababu katika lile neno ndilo lilifanyika ama lilitumika katika uumbaji wa dunia hii. Na unasoma maandiko katika kitabu cha Mwanzo 1, Biblia inasema ya kwamba in the beginning God created using that word. Akatumia lile neno kuumba ulimwengu wote. Na katika mambo yote iliubika katika ulimwengu huu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alilitumia lile neno. Na unapolisoma hili neno, linakuonyesha jinsi maisha inavyoendelea kupitia lile neno. Praise the name of the Lord. Na ndiposa siku ya leo niko hapa nikuelekeze, nikuambia kwamba without the word of God in you, kama kutokuwa na neno la Mungu ndani yako, haujakamilika. Lakini wakati neno limeingia ndani yako, hilo neno linapofanya kazi maishani mwako, linaanza kuumba vitu ambazo unahitaji maishani mwako. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba faith come by hearing and hearing the word of God. Imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Bwana. Sio kusikia neno la jirani yako, sio kusikia neno la rafiki yako, sio kusikia neno la mwanadamu, bali kulisikia lile neno. Hapo ndio imani huanza kufanya kazi maishani mwa mwanadamu. And also the Bible says without faith you cannot please God. So kutoka kule neno linajengeka, imani inakuja kwa kusikia lile neno. Nayo imani ile unapoipata unamfurahisha Mungu. Ni kwa sababu gani?
He is the author of that faith. Yeye ndiye alitangulia kuwa na ile ya imani. And the Bible says, akasema, let it be. That is through faith. Let it be. Even to us, whatever you need in your life, what you are supposed to do is just to apply the word of God. And when you are applying the word of God in whatever you need, you are applying God himself through faith. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Na maandiko inasema ya kwamba alipoanza kazi ya uumbaji alitumia lile neno. Na ndiposa wakati huu ningetaka ukaweze kulijua ya kwamba ukiwa na lile neno ndani yako, kile ambacho kinachofanyika ni kuumbika kwa vitu ambazo haziko. Praise the name of the living God. Nikikuelekeza kuhusu kile ambacho hakiko kinakuwako. Also the Bible says in the book of Hebrews that ya kwamba faith is a substance of things that we hope for, things that are not there. So it's a substance of things that are not there, or things that we hope for. Praise the name of the living God. So when you have faith, that means now the word of God is in you. When you have the word of God, you have faith. Praise the name of the living God. So it is only the word of God can make you what God wants you to be. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambaye katika nyakati hizi ambaye wanaomba sana, they know how to pray, they know how to fast, but they don't, they hawana lile, hawaja practice lile neno ndani yao, hawaja kuwa na ile imani. Unaweza kuwa unaenda kanisani kila wakati, kila siku, kila Sunday uko kanisani, but when the word of God is not in you, unalisikia linatokea pande ile lingine, you are not practicing, haufanyishi lile neno kazi, imani haiwezi ikakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akafananisha imani ni kama mbegu ya karatari, mbegu ya mti ambaye ni mkubwa sana, lakini kabegu kake ni kadogo sana. Kanapowekwa chini ya mchanga kanamea ule mti mkubwa. Praise the name of the Lord. So it is by the word of God. Ni kwa neno la Bwana mambo makubwa yatatendeka ndani ya maisha ama katika maisha yako. Unataka kazi? It is by the word of God. Biashara inuke through the word of God. Unataka familia nzuri? By the word of God. Unataka kusoma umalize vizuri? By the word of God. It is by the word of God. In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. Bwana Yesu asifiwe sana. It might be uko pale unanitazama, lakini ndani yako unasikia unahimizika, unasikia kwamba hauna raha, unataka kujimaliza, kujiua kwa sababu ya yale mambo umepitia. Hii inakuja kukuambia ya kwamba it is not over. Apply the word of God in your life. Wacha lile neno likawe ndani yako, na hilo neno maandiko inasema litafanya mtu aishi milele na milele. Praise the name of the living God. Kiugo kimwe nĩgĩtũmaga mũndũ atũre muoyo. Neno moja linafanya mtu aishi milele. So apply the word of God in your life. Oh my God, it is only by the word of God you can succeed. It is only by the word of God your marriage can stand. It is only through the word of God that you can live a life ambayo unasikia ndani yako ya kwamba now nimefika mahali pazuri pa kuishi katika maisha yangu. So kile ambacho ningetaka kuambia usiku wa leo ni usifadhaike ndani ya moyo wako. Kile ambacho ningetaka ufanye ni ukue katika hali zako, ukue katika maisha ambaye unaweza kusimama. Tunapomalizia ni kusema hivi, kuwa na neno la Mungu ndani yako, practice the word of God. Kama vile tumesikia kwamba in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. Oh, hallelujah. And by faith things are happening. Praise the name of the living God. Tunasema nini? Faith is a substance of things that we hope for, things that are not there. When you have faith, that faith is the word of God. Faith, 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 faith. Hallelujah. And hiyo ndio inanifanya tukaishi na furaha kwa sababu ya imani. Unataka gari nzuri? Ni kwa imani ambalo ni neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, likikuwa ndani yako, utakuwa na furaha. So Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuwa pamoja nami kwa dakika hiyo ndogo sana. Mungu akawabariki, akawatendee mema, akawainue, akawabariki na akawatendee mema mnapoanza.
Kuliendesha lili neno kwa imani. Mungu awabariki sana. Nataka kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza na liinua jina lako. Asante kwa sababu ya kibali ambayo umenipa siku ya leo ili nikalizungumze neno lako ambalo ni neno lililo hai. Endelea kuwa pamoja na watu wako Bwana, wabariki, wainue, hebu wakaelekee katika njia zako, na wakati wote Bwana wanapofikiria na wanapotazama maisha yao, hebu wakakuone na wakajisikia kwamba wako mahali panastahili katika uwepo wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mungu awabariki sana hadi tutakapokutana kwa kipindi hicho kingine. Mungu awabariki. Amen and amen. Amen.